Kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 12 ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani za mwaka 2025, Tume baada ya uteuzi wa watendaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa sasa inaendesha mafunzo kuhusu sheria, kanuni, maelekezo, mchakato na taratibu za uchaguzi kwa waratibu wa uchaguzi wa mkoa, mratibu wa uchaguzi wa magereza wa Tanzania Bara, mratibu wa vyuo vya mafunzo wa Tanzania Zanzibar, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi. Mafunzo haya yanafanyika katika awamu mbili, ambapo katika awamu ya kwanza mafunzo yanaendeshwa kuanzia tarehe 15 leo hadi tarehe 17 Julai 2025 na itakuwa na jumla ya vituo 7. Awamu hii inahusisha watendaji wa uchaguzi wa mkoa wa Dodoma, Iringa, Kagera, Kaskazini Unguja, Kigoma, Kilimanjaro, Kusini Unguja, Lindi, Mjini Magharibi, Morogoro, Mtwara, Njombe, Ruvuma, Singida, Tabora, Tanga na mkoa wa Geita ambao ndio tupo hapa leo.
Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa, nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inawategemea kwa kuzingatia utendaji wenu, mwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Katika uteuzi huu, tume iliwateua wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Kwa niaba ya tume, tufikishieni kwao salamu hizi za pongezi pamoja na mategemeo tulionayo kwao na kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tuko hapa mkoani Geita kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi, ikiwa ni maandalizi ya kuwawezesha kutekeleza ipasavyo kazi na majukumu na jukumu lililo mbele yenu. Nimeambiwa kuwa mafunzo haya yanajumuisha washiriki 98 kutoka mikoa ya Geita na Kagera ambao ni waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi, na kwamba mafunzo kama haya yanafanyika kwa wakati mmoja katika mikoa ya Kilimanjaro, Morogoro, Mjini Magharibi, Mtwara, Njombe na Tabora. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 12 zitawasilishwa, ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yenu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi.
Kwanza tunawashukuru sana tume, inaonekana wana maandalizi ya kutosha, kwa sababu kila kilichofundishwa kuanzia asubuhi ya leo kinatupa uwezo mkubwa wa kwenda kutenda haki na kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa haki na amani na kutokuwepo na dosari zozote. Maandalizi yao ni makubwa, na sisi tuna uhakika haya maandalizi na mafundisho waliotupa tunakwenda kutenda haki na hakutakuwa na changamoto yoyote kwenye uchaguzi kama tume yenyewe inavyojulikana, Tume Huru ya Uchaguzi.